Haya, nimekusikia. Wakulima wa mwani oye! Mapinduzi! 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 Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa viongozi mlioko meza kuu, waheshimiwa viongozi nyote mliopo hapa, ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Nilikusudia kutoa hotuba, lakini kutokana na kwamba leo ni siku ya Ijumaa na vile vile hali ya hewa ni kama tunavyoiona, basi nitapenda niseme machache sana, nipunguze maneno yangu ili tuweze kwenda kuwahi sala ya Ijumaa, lakini vile vile watu wasilazimike kukaa kwenye mvua kwa muda mrefu. Lakini kwa sababu tuko hapa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na tunaye mtendaji mkuu, naibu katibu mkuu, basi nimpe dakika moja angalau asalimie. Karibu.
CCM oye! Mapinduzi! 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 Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa wote waliokuwa jukwaa kubwa, waheshimiwa wote mliohudhuria, wananchi wote, mabibi na mabwana, nazingatia itifaki yote. Salamu alaikum. Na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa dakika mbili au moja ili na mimi niseme chochote. Kwanza niseme tu CCM itaendelea kukuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, na tulikuwa tukipitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, umeitekeleza ipasavyo. Hongera sana. Kwenye huduma ya elimu, Mheshimiwa Rais, unatudai sisi, tulikupa lakini umetimiza 150%, lakini kwenye barabara umetimiza zaidi, na kweli umetupa kazi kubwa sisi Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa tuweze kufumua si tu kuwa ilani yetu, lakini vile vile sera yetu ya maendeleo ya miaka 20-30 mbili tuifumue, na umeshamaliza ndani ya miaka mitatu. Umetupa kazi kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Rais, jambo ambalo nalifanya ndani ya miaka mitatu ni kubwa sana, na wengi wameanza kusema vineno vidogo vidogo juu ya uwanja wa Amani. Kuna wazee wetu tuliwaheshimu sana na tukawapa madaraka makubwa, tukawapa heshima kubwa, wameanza kukusema. Niseme tu Mheshimiwa Rais, endelea kuchapa kazi. Kule Donge kwetu tunasema nyoka chatu akishakuwa mkubwa tunaambiwa alikuwa anapazwa. Pengine na watu wao wameanza kupazwa sasa, watasema kila aina ya maneno, lakini piga kazi, tunaona kazi zako. Sisi Chama cha Mapinduzi tunakuunga mkono time zote na wakati wote, endelea kufanya kazi. Na ndugu yangu Mau Mpemba amesema yeye anataka flying over, itakuja Pemba. Tumeanza kwa kishindo Unguja, lakini na Pemba tunategemea litakuja vile vile. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. CCM oye! Viva viva Dr. Mwinyi, viva! Viva viva Dr. Samia, viva! Aluta! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba nianze kwa shukurani. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii ya uwekaji wa jiwe la msingi la kiwanda hichi cha kusarifu mwani hapa Chamanangwe, tukiwa katika maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi yetu matukufu. Pili, ni kushukuruni nyote wananchi na viongozi mliojitokeza kwa wingi kuja hapa kushirikiana nasi katika shughuli hii. Mambo ninayotaka kuyasema ni machache. La kwanza niseme kwamba sisi katika nchi za Kiafrika uchumi wetu unashindwa kukua, na tatizo kubwa tuliyokuwa nalo ni kuuza mazao ghafi. Tuna tatizo kubwa la kuuza vitu kama vilivyo badala kuviongezea thamani. Kule bara wanazalisha pamba, inakwenda nje, inatengenezwa nguo, hizo nguo zinaletwa kwetu kutuuzia sisi wenyewe tuliozalisha pamba. Wakati mwingine zinakuja nguo zishavaliwa ndio tunakuja kuuziwa sisi. Lakini si pamba tu, hivyo ndivyo ilivyo kwa mazao yote ya biashara. Hapa kwetu tumeona kuna mwani, kuna karafuu. Lakini tunachopoteza ni mambo matatu makubwa. Kwanza, tunapoteza ajira. Tungeweza kufanya usarifu hapa, tungeajiri watu wengi. La pili, tunapoteza bei nzuri, kwa sababu wao wakishasarifu wanaturudishia sisi huku kwa bei kubwa kuliko sisi tuliowauzia. Lakini la tatu, tunakosa soko la uhakika. Kwa sababu gani? Kama mlivyoambiwa hapa, kiwanda hichi kina uwezo wa kununua kikikamilika tani 30,000. Sisi hapa Unguja na Pemba bado hatujafika tani 30,000. Tunakaribia tani 20,000. Kwa maana hiyo ni kwamba kutakuwa na soko la uhakika wa mwani wowote utakaozalishwa utaweza kununuliwa hapa. Kwa hivyo maamuzi haya tumeyafanya kwa makusudi kwamba sasa tuongeze thamani katika mazao yetu sisi wenyewe, tuwauzie mazao yaliyokuwa yameshaongezwa thamani kwa bei kubwa, na hii itatusaidia kwa sababu hawa watakaofanya kazi hii watapata bei nzuri, lakini na wakulima tutaweza kuwalipa bei nzuri zaidi, ambacho ndio kilio cha muda mrefu cha wakulima wetu wote. Ili tufikie huko, kuna mambo lazima tuyafanye. Moja ni ujenzi wa kiwanda, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika pazuri. Kiwanda chetu hiki kwa hatua hii tuliyofikia hapa, tunasubiri mitambo tuifike ili kazi ya usarifu iweze kuanza. Kwa hivyo nawashukuru wote waliofikisha kiwanda hiki sehemu hii tuliopo. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri na wapongeza, na viwango humu ndani nimeviona kwa kweli vya uhakika, hongereni sana. Lakini ni lazima tuwawezeshe wakulima, tuwawezeshe kwa kuwapa maboti, tuwawezeshe kwa kuwapa mashine za maboti yale, tuwawezeshe kwa kuwapa zana mbalimbali za kuzalisha mwani, jambo ambalo limeanza na linaendelea. Namshukuru mbunge Kakiri kwamba jimbo hili la Kojani ni moja katika majimbo ambayo yamepata zana nyingi kwa ajili ya kuwawezesha wakulima wa mwani. Serikali itaendelea kuwawezesha ili tuhakikishe kwamba wakulima wote wanazalisha mwani kwa wingi ili tani 30,000 za hapa ziweze kupatikana. Ndugu zangu, natambua kuna uhaba wa ajira, lakini kama tunavyosema eneo hili lote la Chamanangwe limetengenezwa sasa hivi mpango maalumu wa kuanzisha iwe ni sehemu ya viwanda. Kwa hivyo tumeanza kuona hivi viwanda vichache vitatu, lakini vingi vinakuja. Na hapa ninaelezwa kwamba hiki sio kiwanda pekee cha mwani kitakachokuwepo. Kuna wenzetu wa Korea, KOICA, nao wanakuja kuweka kiwanda cha mwani. Kwa hiyo tutakuwa na viwanda zaidi ya kimoja cha mwani ili ushindani uwe mkubwa zaidi, bei ipande zaidi, na mimi sina shaka wakulima mtaweza kuondokana na umaskini kwa kuuza mwani wenu kwa bei nzuri zaidi. Ndugu zangu, waziri ameniomba kiwanda hiki kikamilika nije kufungua. Namwomba Mwenyezi Mungu atuweke hai, atupe afya na uzima. Lakini nitafurahi sana kuja kukiona kiwanda hiki kinafanya kazi. Na nitapenda kukiona kinafanya kazi kwa sababu tutakuwa tumetimiza azma yetu na sera yetu ya uchumi wa buluu kwamba tumwezeshe mwananchi wa kawaida aweze kupata soko la uhakika, aweze kupata bei nzuri, lakini vile vile tuwape watu wengi ajira. Kiwanda hichi kitatoa ajira nyingi kwa wananchi wa hapa. Na namshukuru mwakilishi amesema kwamba tunapotoa ajira basi kipaumbele kitolewe kwa wananchi wa maeneo haya, na mimi hilo nataka nilikubali na nitoe agizo kwa uongozi hapa, hakikisheni mnatoa kipaumbele kwa wananchi wa eneo hili katika ajira mtakazozitoa. Ndugu zangu, tumeelezwa hapa kwamba kiwanda hiki pengine ni kikubwa katika eneo la Afrika, na hii si jambo la ajabu kwa sababu Zanzibar ndio mzalishaji mkubwa wa mwani katika Afrika. Kwa hivyo ni kawaida kuona kiwanda kikubwa katika Afrika, lakini kwa sababu wenzetu wa kule bara wamesema kwamba wao wako tayari kutuuzia, basi sasa sisi tugeuke kama wale wenzetu wa nje, sie ndio tuwe tunanunua malighafi tunachakata hapa. Kwa hiyo sio ya Unguja na Pemba peke yake chakatwe hapa, bali mpaka ile ya bara. Tunafahamu katika maeneo ya mwambao wa bara kule, kuanzia Mtwara mpaka Tanga huku watu wanaweza kuzalisha mwani, wazalishe, tununue, tuweze kuchakata katika kiwanda chetu hiki. Kwa hiyo tuwe tuna lengo hilo la kwamba tuwe wanunuzi wakubwa wa ndani mpaka nje ya mipaka ya Zanzibar. Ndugu zangu, nimalizie kwa shukrani. Nataka nichukue fursa hii kipekee niwapongeze na niwashukuru wizara mbili hizi, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda na Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri mpaka hapa tulipofika. Tumewawezesha wakulima wetu, tutaendelea kuwawezesha wakulima, na serikali yenu ya awamu ya 8 itaendelea kupambana ili sera yetu ya uchumi wa bluu isiwe maneno kama wenzangu walivyosema, isibaki makabatini na kwenye makabrasha, iwe sera ambayo tunaionyesha kwa vitendo, kwa kuzalisha na kuchakata. Kwa hiyo hayo tutaendelea kuyafanyia kazi ili baada ya muda mfupi sana tuweze kupata tija ya mazao yetu. Niwashukuru ZASCO kwa kazi kubwa walioifanya mpaka sasa hivi. Wameendelea kununua mwani kwa wakulima wetu, na kama tulivyoelezwa hapa, nimemuuliza hapa mkurugenzi, nyie mnanunua kwa kiasi gani? Anasema wao bado wako katika shilingi 1000 kwa mwani ule mwembamba na zaidi ya 2000 kwa mwani ule mnene. Kwa maana hiyo ni kwamba na 800 kwa ule mwani ule ambao ni wa kuokota ule. Kwa hiyo bado tunasaidia katika kuweka bei iliyokuwa nzuri, kupambana na wafanyabiashara binafsi ambao mara nyingi huwa wanashusha sana bei kwa sababu wananchi wanakuwa hawana pa kupeleka. Sasa mnapo pa kupeleka. Niwashukuru KMKM, wamefanya kazi nzuri. Nimeingia humu ndani, jengo linapendeza, ndani kuko vizuri, na kama kawaida yao tukiwapa kazi huwa wanafanya vizuri. Hongera sana. Asante. Niwashukuru ZBA. ZBA wamekuwa wasimamizi wa miradi mingi ya serikali sasa hivi, na ninaona wazi kabisa uwezo wao umeanza kujengeka. Tutaendelea kujenga uwezo wao ili waendelee kusimamia miradi ya serikali. Kwa kweli naridhika sasa hivi nikienda nikiambiwa ZBA wamesimamia na kile kiwango unakiona, wanafaa kuungwa mkono, wanafaa kupewa ujuzi zaidi ili na kupata nafasi za ajira, wapate wataalamu wote ili waweze kutusaidia serikali kusimamia vizuri miradi yetu, badala ya kutumia fedha nyingi tunawapa washauri waelekezi wa nje ambao kwa kweli gharama zao zinakuwa kubwa kuliko vijana wetu hawa. Nimalizie kwa kushukuru uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya zetu. Wanafanya kazi nzuri, wamesimamia vizuri na kila mara wamekuwa mstari wa mbele kusimamia miradi ya maendeleo. Leo wakati tunaadhimisha miaka 60 ya Mapinduzi, ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi, miradi mingi mno haijawahi kutokea kufungua miradi mingi kiasi hichi. Miradi hii imesimamiwa katika ngazi za wilaya, katika ngazi za mikoa na katika wizara zetu. Na washukuru wote waliosimamia miradi hii. Nashukuru sana kwa viwango nilivyoviona. Kasoro za hapa na pale tutaendelea kuzitatua, lakini niseme tu kwamba nimeridhika sana na miradi ambayo niko katika ziara ya ufunguzi wa miradi hapa Pemba leo siku ya tatu. Miradi mingi tumefungua ya elimu, ya mambo mengine, yote imekwenda vizuri na washukuru sana wote waliosimamia miradi ile. Baada ya kusema hayo, Nimalizie kwa kushukuruni tena wananchi, pamoja na mvua hii mpo. Yote hii ni kuonyesha mapenzi yenu kwa serikali yenu, na mimi nataka kukupeni uhakika serikali yenu itaendelea kupambana ili tuondokane na umaskini, mpate bei nzuri, na tutaendelea kukuwezesheni katika vifaa ili muweze kuzalisha mwani kwa wingi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mapinduzi daima. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Ni sahihi kabisa kama